Taambia nini watu? Pole bwana. Mambo vipi?
Sawa.
Mbona sauti haitoki? Ulikuwa unashangilia sana.
Napiga kelele. Ongea kistaarabu yani. Yaani wakati mwingine mtu anaongea kistaarabu. Kwa hapa tunaongea kistaarabu. Sasa nimeshazoea kila siku na kelele. Sio kila mtu, sio kila saa pige kelele yani, umeona? Kwa hiyo mtu anajikuta wakati mwingine inabidi ongea yani kistaarabu.
Sawa. Pole kwa matokeo. Hivi hapa kinachokuuma ni matokeo ama kutolewa katika hatua hii ya makundi?
Kwani yani sema hivi. Yani kutoka kwenye kutoka. Kutoka kwenye kutoka hapo yani ndio.
Kutoka ndo mtihani.
Yani sasa ndio mpira kaka. Yaani mpira ndio aga ulivyo, yani mpira na nani yani. Yaani na matokeo matatu yani si ndio?
Ndio.
Kawaida tu yani si ndio? Yani ndio.
Pole sana.
Kwa hiyo leo yani sema yani
Nyumbani panaendeka kweli?
kwani tusitane ofisini tuje tuongee kistaarabu?
Hapa pia tunazungumza kistaarabu tu. Nyumbani panaendeka kwa hali hii ama unahitaji msaada ili ufike nyumbani?
Mimi naenda pale si nyumbani.
Unaenda.
Yaani ndio mpira kaka. Yaani kwani yani utakaje? Yaani ndio mpira tumetoka.
Naelewa.
Yaani tumetoka ndio mpira.
Kinyume na matarajio.
Yaani tulitegemea kushinda sawa, lakini yaani ndio mpira kaka. Yaani sijui nisemeje yani.
Ameshindwa kutamba kabisa nyumbani.
Unaona sema swali lako. Ndio mpira sasa kaka, mimi nifanyeje jamani?
Sasa.
Tumetoka yani hapo umepata matokeo ambayo kuyatarajia. Ndio mpira yani mimi niwaambie tu na Yanga, yani tujipange tu yani ndio mpira yani watulie tu ya.
Yaani hii ni tushukuru kwa yote.
Aso yani ukiongea hivyo inakuwa kabisa kinyonge. Yani wewe ongea yani tu yani kama tumechangamka tu yani fresh tu ndio mpira.
Kwa kuchangamka huku ndo hata vigelegele vinaweza vikapigika huku.
Walau tukisikie kidogo.
Au tuweke kidogo sababu tumechangamka, umekiri kwamba tumechangamka.
So kwani mtu akichangamka unataka achangamkeje? Wewe unaona hapa haya wewe unaona nimefanya.
Vigelegele
Si nimechangamka kawaida tu yani.
kweli.
Uko yani fresh tu.
Acha ituue.
Basi tupe kidogo kile I love you Yanga.
Yeah, sema hapa panakaba.
Kwa hiyo haitoki ile.
Sauti haiwezi kutoka hapo yani. Labda yani labda yani
Basi piga ya chini chini.
sasa sijui kuna kitu natafuta hata sielewi, lakini mbona niko vizuri kaka?
Kweli tuko vizuri. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba nyumbani panaendeka kwa hali hii, mbona kama umenyongea sana?
Sijanyongea haya basi nimechangamka wale haya sema sasa kingine.
Kwanza kigelegele kidogo kama tumechangamka.
Kwani ila mimi ninachojua yani wewe unaniuliza, lakini unajua ndio kwamba ndio mpira. Kuna kufumbwa, kuna kufumbwa, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kudraw, nini, kuna nani kufungwa, kuna kushinda. Sasa sisi tumekutana na sare. Nani huyu mpinzani kaja kwa ajili ya kutafuta suluhu, kapata matokeo manani matokeo bwana.
Matokeo.
Kapata matokeo.
Sasa yani kapata matokeo nayo. Kwa hiyo tunachotakiwa ndio mpira, hakuna cha kulaumu, hakuna cha kuhuzunika.
Tumeipenda wenyewe.
Sasa sasa tumesuluhu, nimwachie nani sasa nikuulize wewe.
Acha ituue.
Tuipigie vigelegele sasa kuonyesha kwamba huwezi kuiacha.
Sasa umeng'ang'ania tu kigelegele. Yaani hivi kaka, raha ndio inaleta kigelegele. Lakini timu inapo nani pata matokeo ambayo ukuyatarajia ndio mpira. Na sisi mbona sisi ni washabiki wa staarabu?
Kigelegele hakiji.
Yaani sisi washabiki wa staarabu, raha, hatung'oi viti. Sisi sio mashabiki wa rovyo. Ndio maana tunashangilia.
Basi tumalize na unaona tatizo lilikuwa wapi?
Hakuna tatizo. Mpinzani kaja akajipanga, yeye alikuwa anachoangalia afuzu tu basi.
Kale kuleta ameshindwa kupiga mahesabu.
Sasa mambo akalkuleta hapa kaka anakujaje? Mbona mnakuwa hivyo lakini?
Ilikuwa tu mwendo wa mahesabu kwamba hapa 2, hapa 1, 3.
Yaani mpira, yaani unapoenda kwenye mpira, labda niwaambie, hususan kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa unacheza na afu huyu hapa nani huyu tuliyecheza naye? Na SMR nani MSR, yani yeye alikuwa ameshacheza mara nyingi haya mashindano, unaona? Kwa hiyo kama kacheza mara nyingi anajua kabisa kwamba kwenye mashindano kama haya achezeje, unaona? Kwa hiyo yeye katoka kule kaiogopa Yanga. Kwa hiyo alipoogopa ikabidi akae nyuma aanze kuzuia tu mwanzo mwisho. Unaona kaka, si ndio hivyo?
Sawa.
Unaona, ili yeye aweze tu kuqualify kwenda nani robo finali, afu matokeo nini mashindano ya maklabu ya klabu bingwa huwa yana mahela mengi, yana laki ngapi nani ni bilioni 2. Mtu anapovuka kwenda hapo anakuwa na bilioni 2, ni hela nyingi. Kwa hiyo wale sisi tunaitaka na wenyewe wanaitaka, lakini mwisho wa siku hesabu zao ndio hivyo yani. Unaona walivyokuwa wanalala, wanafanyaje, tunapiga mpango, ila timu yangu imecheza vizuri kabisa, yani hata si walaumu hata kidogo kidogo, yani hata kiduchu. Timu imepambana, yani kwa jasho na damu, na sisi tumepambana juhudi kabla ya mpira, kabla ya nani ya mchezo tumejiandaa vizuri, tumepambana, lakini mwisho wa siku mwenzetu tukaambulia kufanyaje, kupata kile ambacho tulikuwa tunakitaka sisi.
Sawa, kwa hali hii ilivyo, wewe nyinyi mmeshaona ugumu wa mashindano, unamshauri nini mtani kule?
Nani amesema ugumu? Sio kwamba yani sasa yani kwa kuwa leo tumetoka ndio unasema magumu.
Mashindano sio magumu kwa hiyo. Basi.
Sasa kaka, ni ugumu gani? Labda nikuulize. Sio kwamba ugumu, yani timing, no timing, the timing of the mpinzani is come in order to kubeba kile alichokuwa anakitaka yeye. Sijui umenielewa?
Basi mshauri mtani.
Ni mshauri.
Mshauri mtani kwa sababu wewe unajua mashindano sio magumu.
Lakini mbona hivyo kaka? Kaka, hapa kuna kitu kinakaba.
Kigelegele kitoki leo.
Kuna kitu kinakaba. Basi unavyo kuna maswali unanikaba, yani unaona? Sasa mimi yani nianze kuongea
Unamshauri tu kwamba apambane labda wewe mtani.
nani sasa, nani? Wa wapi?
Mtani wako kwani? Ambaye akilegea anaweza ikamkuta hicho kukuta, yani mshauri mtani.
Sasa sisi kwani sisi kaka sisi tumefungwa, yani kuuliza tumefungwa sasa.
Hamjafungwa.
Sasa ni wewe nataka nisemeje yani?
Umetolewa.
Kutolewa yani ndio mpira, mbona hivyo jamani ndugu zangu?
Ndio maana nasemaje, kama unajua ndio mpira, mshauri mtani naye apambane kule au afanyeje.
Bwana sasa kwani mimi nimesomea utaalamu wa ushauri. Mimi ni afisa ushauri.
Hauna.
Kwani wenyewe hawana maafisa ushauri wao? Wana maafisa ushauri wao.
Wengi sana.
Sasa kumbe haya, mimi inabidi niongee na wananchi wenzangu na Yanga wenzangu. Tunapozungumza na Yanga wenzangu, wana Yanga, just be comfortable. This is the football, we are talkers. Lakini hao wanaoendelea acha waendelee, ndio mpira. Sisi tumeishia hapa. Karata zetu tulichanga mwanzo, mambo yakawa sio, lakini kasi tuliokuja nayo imewafanya hata hao wapinzani wao wanaamka. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunaambulia hivi, hakuna haya. Sasa haya tumesuluhu, haya ndio haya tumesuluhu, tumetoka haya. Kwa hiyo mimi sio Yanga sasa.
Kigelegele kidogo.
Ila bwana kaka, kwani